Al Kheri Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, mpenzi mtazamaji, kama kawaida yetu Al Kheri Online TV, leo hii basi tuko na wakina mama wa JUAKITA. Wakina mama wa JUAKITA, kama unavyojua, hawa ndio wamama wa Dar es Salaam. Tukisema JUAKITA Dar es Salaam, basi unazungumzia kwamba ni watu wenye Dar es Salaam yao. Leo hii tuko na mwenyekiti Bi Mariam Mtambo, atatuambia kwamba hivi karibuni tunaingia katika Maulid, na Maulid mwaka huu basi yatakuwepo hapa Dar es Salaam. Je, wakina mama JUAKITA Dar es Salaam wamejiandaaje kwa hili? Salamu alaikum Bi Mariam.
Alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Tuambie labda upande wa wanawake JUAKITA Dar es Salaam mmejiandaaje kwa Maulid mwaka huu?
Alhamdulillahi rabbil alamina, tumejiandaa vya kutosha. Nafikiri jana tulikuwa na mkutano kwa ajili ya kujipanga katika mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakina mama wa ngazi za mkoa, wilaya, kata na ngazi za msikiti, kwa ajili ya kuhamasisha maulidi ya kitaifa ambayo yatakayokuwa katika mkoa wetu wa Dar es Salaam katika viwanja vya Mnazi Mmoja mnamo tarehe 8 ama tarehe 9 kutokana na mwandamo wa mwezi. Sisi tunafata maelekezo kutoka kwa viongozi wetu wakuu, na kama wakina mama tunajua sisi wakina mama wa Kiislamu kama inavyosema kauli mbiu yetu, amani, umoja na mshikamano. Ina maana ni lazima tuwe tumejipanga sisi kuwapokea wageni watakaotoka sehemu yoyote. Tuko tayari na tuko makini na hatuna shida yoyote. Tumejipanga vizuri sana. Wageni watakaokuja wakina mama watapokelewa vizuri sana na watafurahi kwa sababu tuko katika furaha ya mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi naona hilo kwetu ni jambo dogo sana. Tumejipanga wakina mama kwenye zafa tutavaa mabaibui meusi na mitandio ya kijani, rangi ya Mtume. Na katika maulidi ya usiku tutavaa mavazi ambayo sare yetu tumeipanga ni rangi nyeupe ya Mtume Muhammad pia hiyo hiyo. Tumesema wakina mama wote siku ya maulidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika viwanja vya Mnazi Mmoja tutavaa kala nyeupe wote, kwa sababu ya kauli mbiu pia tumeisikia ni amani, umoja na amani. Kwa hiyo amani itatawala pale. Kwa hiyo wakina mama tutavaa nguo nyeupe full white. Na siku ya baraza la maulid tutavaa rangi ya pink, inaitwa baby pink, light pink. Tutavaa full pink siku ya baraza la maulid. Kwa hiyo rangi zetu ndio hizo. Siku ya zafa tutavaa mtandio wa green, na siku ya maulid tutavaa nguo nyeupe, na siku ya baraza la maulid tutavaa baby pink ambayo ni light pink. Tunaomba wakina mama wakusanyike kwa wingi katika kuanzia zafa. Kuanzia kwenye zafa wakina mama tujitokeze kwa wingi kumsifu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kina mama tutakuwa na wapiga madufu wa kina mama, hatutachanganyika na kina baba. Tutakuwa na madufu yetu na madrasa za kina mama zitafanya kazi kwa siku hiyo. Na pia usiku tunaomba wakina mama tuhamasike sana. Huyu ni mkombozi wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ametukomboa sana sisi wakina mama. Tulikuwa tukizaliwa wanawake wakifukiwa wazima wazima. Sasa leo amezaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ni mkombozi, amekuja kukomboa ulimwengu mzima. Mimi naomba mama zetu, dada zetu, watoto zetu tuje tumsherekee Mtume Muhammad katika viwanja vya Mnazi Mmoja. Haya ni maulidi ya kitaifa katika yatakayofanyika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Tupendeze, tuwe manadhifu, lakini tusivae nguo ambazo hazimpendezi mwanamke wa Kiislamu. Tuvae nguo ambazo zinampendeza mwanamke wa Kiislamu. Tunaomba wakina mama mliokuwa majumbani tuhudhurie katika maulidi yetu ya kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kati ya tarehe 8 ama tarehe 9. Tunatarajia mwandamo wa mwezi. Ukiandama tarehe 29 maulidi yatakuwa tarehe 8. Ukiandama tarehe 30 maulidi yatakuwa tarehe 9.
Karibuni sana wanawake wenzetu wote wa mkoa wa Dar es Salaam. Naamini mkoa wa Dar es Salaam kuna wakina mama mahiri wanaompenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Shukran sana mpenzi mtazamaji, huyu alikuwa ni mwenyekiti wa JUAKITA Dar es Salaam.
Kauli mbiu kama inavyosema kauli mbiu yetu, Uislamu ni amani, umoja na mshikamano. Hii ni kauli mbiu aliyotoa Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubeir.
Shukran sana, huyu alikuwa ni mwenyekiti wa JUAKITA Dar es Salaam, Ukhti Mariam Mtambo. Mpenzi mtazamaji, kumbuka kwamba JUAKITA Dar es Salaam hiyo ni mkoa, lakini kuna kata zake, kuna wilaya zake. Tunataka tuone watu wa wilayani wamejiandaa vipi na maulidi haya makubwa kabisa kimataifa, kitaifa mwaka huu. Hebu tuangalie basi wilaya ya Kinondoni wamejiandaa vipi?
Tafuta yule pale.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Mariam Hafidh Kombo, ni mwenyekiti wa wilaya ya Kinondoni. Maulidi yetu ya mwaka huu tunatarajia itakuwa ni mazuri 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 sana, na katika maandalizi tuliojiandaa, tumejiandaa vizuri sana wilaya ya Kinondoni, kuanzia mwenyekiti, kuna makatibu, kuna waratibu, wahamasishaji. Tangu jana tulikuwa na kikao na mkuu wetu, mwenyekiti wa mkoa Bi Mariam Mtambo. Tumeongea mambo mengi kwa ajili ya maulidi yetu ya kati ya tarehe ambayo itakuwa tarehe 9, Mwenyezi Mungu akijalia, au tarehe 10, inategemea na mwandamo wa mwezi. Tumejipanga vizuri na sisi jamani, shimi alaikum, tunawaomba wamama jamani wajitokeze, tujitokeze kwa wingi. Tulikuwa majumbani, tuliokuwa Kibaha, walokuwa kwenye karibu na mkoa wa Dar es Salaam na wa nje wa mkoa wa Dar es Salaam, kwa sababu mwaka huu kitaifa yanafanyika katika mkoa huu wetu wa Dar es Salaam. Kwa hiyo tunakaribisha wamama wote, watoto wote, vijana wote, shimi alaikum, mje. Maandalizi ni mazuri, tuko katika amani, maulidi yetu tumeyapanga kuwe na amani, kuwe na upendo, kama kauli mbiu yetu inavyosema, Uislamu ni amani, umoja na mshikamano, kauli ambayo ametoa mufti wetu wa Tanzania Sheikh Zuberi, ambaye ndio rais wetu wa Waislamu. Kwa tunawakaribisha, karibuni sana popote mlipo, mje. Na kama mlivyomsikia kiongozi wetu ameongea hapa kuhusu mambo ya sare, najua watu wote mtakuwa tension kujua, na najua, naomba msikilize kwa makini yale aliyotuambia mwenyekiti wetu na mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam ambaye Sheikh Alhadi. Kwa hiyo tunawakaribisha sana sana.
Unaangalia Al Kheri Online TV.